Tunatolea nia kila mmoja ambaye amefika hapa mlimani akitoka mbali au karibu. Tunatolea wote ambao wanafata misa hii kupitia mitandao mbalimbali. Kwa namna pekee tunatolea wote ambao wanajiandaa kwa misa kubwa ya kila tarehe 18 wa Mlima Tabora. Tunatolea pia Cœur Jésus Transfiguré ya Paroisse Sainte Croix inaombea mwimbaji wao Masika Noela, Mungu ampokee katika ufalme wake. Tunaomba Mungu atume jeshi lake la malaika mahali hapa na mahali kote, tupate kuwa na ulinzi na ukingo kwa kuzima mishale yote ya wachawi na walozi. Tunakusanyika wote kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amen.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristu na matendo ya Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu vikae nanyi wote.
Na kwako pia.
Kwa Kristo wa Mungu, leo ni siku kuu ya kupanda kwake Bwana wetu Yesu Kristo mbinguni, Ascendere. Alipanda mbinguni kututayarisha makao na kutayarisha katika Utatu Mtakatifu kuja kwa Roho Mtakatifu. Ndio maana dimashi inayokuja ni Pentekoste. Tutaomba Mungu atujalie neema tupate kuishi hapa duniani vema, ili nasi tufike mbinguni mahali ambako mchungaji wetu alitangulia. Kwa uzoefu mbalimbali tuombe huruma kwa Mungu. Na mungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, ya kama nimefanya dhambi tele kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kuacha mapashwa yangu, kweli nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namwomba Maria Mtakatifu, Bikira siku zote, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, mniombee kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atuondolee dhambi zetu na udhaifu wetu, atufikishe katika uzima wa milele.
Amen.
Mwami utuhanyire, Mwami utuhanyire.
Na kutolea kwa ibada mashukuru yetu, kwa maana kupanda mbinguni kwa Kristu mwana wako kumetupandisha cheo chetu, nasi viungo vya mwili wake tumeitwa kufikia huko alikotangulia yeye katika utukufu. Kwa ajili ya Bwana wetu Yesu Kristo mwana wako, anaishi na kutawala nawe pamoja na Roho Mtakatifu, Mungu moja, milele na milele.
Amen.
Yesu anapanda mbinguni. Mwanzo wa kitabu chake cha Matendo ya Mitume, Mtakatifu Luka anaeleza jinsi gani Yesu aliwatokea mitume kisha kufufuka kwake, akawatuma kutangaza habari njema duniani kote, akiwaahidia upaji wa Roho Mtakatifu. Mwisho akapanda mbinguni. Tutasomewa hayo katika kitabu cha Matendo ya Mitume kipindi cha kwanza mstari wa kwanza hadi ule wa 11. Wakristo wapenzi, tutege sikio kwa kusikiliza. Katika kitabu cha kwanza nilichotunga, Teofilo, nimehadisia matendo yote ya Yesu na mafundisho yake yote tangu mwanzo mpaka siku ile alipotwaliwa mbinguni, akiisha kuwaagizia wale mitume aliowachagua kwa maongozi ya Roho Mtakatifu. Alikuwa amejionyesha kwao kuwa ni mzima baada ya kuteswa kwake na kuwahakikishia hiyo kwa mathabitisho mengi, akiwatokea muda wa siku 40 na kuwaelezea habari za ufalme wa Mungu. Naye alipokuwa akila pamoja nao, akawaamuru wasitoke Yerusalemu, lakini wangoje ahadi iliyoahidiwa na Baba. Mlivyosikia akasema kwa kinywa changu, ya kama Yohane alibatizwa kwa maji, lakini ninyi mtabatizwa kwa Roho Mtakatifu kisha siku nyingi. Hao basi wakasongana naye wakamuuliza, Je, Bwana, ndio wakati huu utatengeneza tena ufalme wa Israeli? Naye akawajibu, si kazi yenu kujua saa wala nyakati za kufaa Baba alizoziweka katika uwezo wake mwenyewe. Lakini mutapewa nguvu ya Roho Mtakatifu atakayekuja juu yenu, nanyi mutakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Yudea yote na Samaria na mpaka mwisho wa dunia. Alipokwisha kusema hayo, wao walimtazama, akainuliwa na wingu likamchukua na kufunika machoni pao. Walipokuwa wakikazia macho mbinguni, yeye akienda zake, ndipo watu wawili Wakasimama pale karibu nao, wamevaa mavazi meupe. Wao wakasema, enyi watu wa Galilea, kwa nini mnakawia hapa mkitazama mbinguni? Huyu Yesu aliyetwaliwa toka kwenu kwenda mbinguni atakuja kwa jinsi hiyo hiyo mlivyomwona kwenda mbinguni. Ndilo neno la Bwana. Kwa kufikiria juu ya somo, tutaimba zaburi pamoja na waimbaji inayosema:
Kuwa mfalme wa malaika, wa viumbe vyote ulimwenguni na mbinguni, tena kuwa kichwa cha Eklezia. Somo katika barua ya Mtakatifu Paulo Mtume kwa Waefeso, kipindi cha kwanza, mstari wa 17 hadi wa 23. Wakristo wapenzi, tutege masikio na tusikilize. Ndugu zangu, namuomba Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristu, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ufahamu, ili mtambue kweli. Awaangazie macho ya roho yenu, mpate kujua jinsi yalivyo makubwa matumaini aliyowapatia ninyi kwa wito wake, na jinsi ulivyo tajiri utukufu mtakaorisi kati ya watakatifu, tena jinsi ulivyo mkubwa kupita vyote uwezo wake unaotendeka ndani yetu sisi wenye kumwamini. Kwa nguvu hiyo ya uwezo wake ajabu, alimtendea Kristu makuu, maana alimfufua katika wafu, akamkalisha kuumeni kwake mbinguni, akamweka juu ya watawala wote, tena wakuu na wenye nguvu na wenye uwezo, tena juu ya jina lolote lenye kutajwa, si katika ulimwengu wa sasa tu, lakini hata katika ulimwengu utakaokuja. Akatia vyote chini ya miguu yake, akamweka juu ya vyote kuwa kichwa cha Eklezia iliyo mwili wake, utimilifu wake yeye anayetimiza yote katika vyote. Ndilo neno la Bwana. Wote tutasimama kwa wimbo wa shangilio tukiimba pamoja na waimbaji wimbo unaosema:
Bwana awe nanyi. Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo ilivyoandikwa na Mateo.
Mateo kipindi cha 28 tokea mstari wa 16 mpaka mstari wa 20. Siku zile wafuasi 11 wakaenda Galilea mpaka mlima ule walioagizwa na Yesu. Walipomwona wakamwangukia, lakini wengine kati yao waliona shaka. Yesu akawajongea akawaambia, nimepewa uwezo wote mbinguni na duniani. Basi nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wafuasi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kushika yote niliyowaamuru nyinyi. Na tazameni, mimi nipo pamoja nanyi siku zote mpaka mwisho wa dunia. Tushangilie neno la Bwana.
Mungu UJC, UJC, uliza mwenzako témoignage yako iko namna gani mquartier? Unajuliwa namna gani? Unajuliwa namna gani? Tushangilie Mungu ambaye anatupatia témoignage takatifu. Leo ni siku ya nini? Ya Ascension. Ni kusema Yesu Kristo kupandia wapi? Mbinguni. Unapoangalia kwa maréseaux sociaux, kuna wale ambao wa pasteur au wale wa athées zaidi wanaowaza kama mbinguni wataona na macho yao. Wanasema 1969 wakati Gagarin alifika kwenye lune hakuonaka mbinguni. Mbinguni hautaona kwa macho yako. Mbinguni kwenye Yesu alipandia, inafaa ujitayarishe kiroho. Nimepata neema ya kufika pale kwenye Yesu Kristo alipandia mbinguni. Wenye na ile flash au carte mémoire washakaona video ambayo nilitosha Israeli, mahali ambako Yesu alipandia mbinguni mpaka leo kunajaa wazee na wajene usiku na mchana, wanangoya wanasema gisi pale ndio alipandiaka pale ndio tashukiaka tena mpaka leo. Wanaokuta wazee wa mandevu na wako wanaangalia yulu, wakiangalia kama iko na shuka mpaka leo ni kwenye mlima ya Mizeituni. Na tulipofika pale juu nafahamu juu unaposema Galilea ni Galilea ndogo, la petite Galilée. Juu tulitoka Galilea na 8 comme région, tukapita Samaria, tukafika kwenye Yesu alibatiziwa, tukafika Yerusalemu na 14 heures. Na ndani ya pasele Ibrahimu iko kwenye mlima. Unapo kwenye mlima kwenye pasele Ibrahimu unaona mara moja mlima kwenye Yesu alipandia mbinguni. Ni mlima ya mrefu ni Yerusalemu. Kuna mlima ya kwa Yesu alizikiwa kaburi ya Yesu Kristo. Unapokwenda pasele Ibrahimu unaona mlima ya Sioni na mlima wa Mizeituni na mlima ambayo Ibrahimu alikuwa naikala. Na kati kati ya pale utaona Galikandu wa Blato ambao wako hapa juu walishanunua wa Père Assomption walinunua nyumba ya Kaife ambayo inapokea wapèlerins pale Yerusalemu. Unapofika pale unaomba tu numéro ya wenyewe kule Yerusalemu hapa kwa mapendano kule EDF watakupatia, unafikia pale watakupokea. Na kwenye mlima ile chini kati ile milima tatu joko cimetière kwa watu yote, Wayahudi, Waislamu na Wakristo. Unadistingue tu matombe apatie alama kwenye kaburi.
Na wanasema zile sema hiyo, wanasema ni pale njoo kutakuwa hukumu ya mwisho. Ile ndio wanaamini. Mimi haiko ndani ya maandiko ndio maana mpaka leo Myahudi akikufia hata Mwafrika au Mwamerika anasema wampeleke mpaka Israeli asichelewake siku ya hukumu. Mimi chelewa. Mnazikuwa chitakata erita lweno. Ile kabisa ni imani kubwa yao. Ni imani kubwa yao. Tulifika pale na tuliona. Na ni pale la Petite Galilée. Ni jua nini? Watu wa Galilea kila mwaka, sisi mnasoma katika maandiko, Yesu alikuwa anatoka Galilea kukuya Yerusalemu kila mwaka kwa siku ya Pasaka. Na juu ni mbali, wenyewe walikuwa wanatoka Galilea walikuwa wanafikia kwenye mlima ile mbele waingie Yerusalemu. Ndio walikuwa wanahitaji Galilea. Me ni Galilea ndogo ilikuwa inapokea watu wa Galilea mbele waingie Yerusalemu. Tunasikia c'est la petite Galilée, non pas Galilea normal iko muji, Galilea ni region wanasema Nord Kivu. Na Galilea tu kunakuwa Kana, Bethlehemu, kwenye nini miji mbalimbali ambayo inatajwa. Na Yesu hakuwa wa kwanza kupandia mbinguni. Mwenye alipandia mbinguni anaitwa nani ndani ya Biblia? Elia ni wa pili. Wa kwanza ni nani? Ni Enoka. Unaposoma kitabu cha Mwanzo kipindi cha 5 mstari wa 13 mpaka 25, Enoka aliishi miaka 365. Mwanzo chapitre 5 verset 23 à 25. Après avoir fait 300, mnajua une année compte combien de jours? 365 jours. Il a fait 365 ans. Inabrasa kwa veho. Alipomaliza ile miaka mara moja akakuwa atwaliwa na Mungu akapandia mbinguni. Alikuwa amezala mtoto wake. Unajua jina mtoto wake anaitwa Matusalem. Na njoo aliishi miaka mingi hapa duniani. Yeye aliishi miaka 969. Kitu tunasoma katika kitabu cha Mwanzo chapitre 5 verset 27. Presque un millénaire. Matusalem ndio aliishi miaka mingi hapa duniani 900 combien? 69. Babake aliishi miaka ngapi? 300. Na utaishi miaka ngapi? Zaidi wakunya vitolo, ndio kwa watola. Na vitolo mara moja na 45 hawatafika. Amene. Matusalem yeye hakupanda mbinguni mwili na roho, lakini alizikwa. Babake alipanda mbinguni mwili na roho. Wa pili ni Elia. Unaposoma 2 Rois chapitre 2 verset 1 jusqu'à 12 hata jusqu'à 19, utaona alipanda mbinguni juu ya kifaru, alipandia mbinguni mwili na roho. Na mjue ile siku nabii Elia, ile siku nabii Elia alipandia mbinguni mwili na roho, njoo siku tulianza kabariki chumvi na maji. Kama ulikuwa na chumvi na maji leo, ni wakati nabii Elia alipandia mbinguni mwili na roho. Alipopanda nabii Eliseo rafiki yake alitaka enda naye, alikamatisha kanzu yake na iko napanda. Mara moja Elia akamwachia kanzu, akapandia mbinguni bila kanzu. Tushangilie Elia. Amen. Na ile kanzu walikuambia nabii Eliseo ile ile siku, na iko na kanzu mkono, wakasema kuna wamama ingine upande wa Yordani, kuna wamama wenye anapobeba mimba inatoka. Village mzima hakuna mtoto mwenye anazaliwa. Kila mimba pepo ya chihimbuli inaibeba. Akasema twende nani? Wakafika kwenye mto ya Yordani naisha yao. Mwisho Yordani Wenyewe wale washauri ile video nilikanyaga ndani ya Yordani nilifika kwa magoti. Nikisema kwa tu saa chimeni wakati akiyala. Alors ile wasili ilikuwa yala, akasema tuvuke namna gani? Akamata kanzu ya nabii Eliseo, ya nabii Elia, akapiga kwenye maji ya Yordani, ikajigawanya chini na juu. Wakapita na Mungu ashatenda. Mjue ke nguo ya mtakatifu ni takatifu. Nishawaambia ingine siku. Nguo ya Paulo walikuwa wanaitia kumgonjwa, mara moja pale pale vilimo vinakimbia na magonjwa naishi. Tushangilie Paulo na Elia kwa nguo zao. Nguo ya mtakatifu ni takatifu. Unaona nguo yako ukitia kumgonjwa ina kama ni lama kutina katwa. Ndio maana usikuwe na vala nguo ovyo ovyo. Naweza Paulo ashawaambia hapa kama mka kwako ulikuwa mkanibali usikuwe kwa ile nguo ambayo ilikuwa na vina nayo ukivala na unaanja vile. Na nguo yako usikuwe unapatia n'importe qui. Anayetosha hata uzi moya anatia muriro unakufa mara moja. Nguo ya mtu anakuwa na relation na mtu. Msikuwe nabadilisha manguo ovyo ovyo. Mnasikia? Haujui uko na ora namna gani unavala nguo yake, haujui force ambayo alikuwa nayo, unezijiletea vitu vyenye haujui. Nguo ya Elia ilitenda miujiza, na alipofika pale akasema lete chumvi na maji, akaitakasa na pepo zote zikakimbia. Ilikuwa ku 10e siècle avant Jésus-Christ. Na mpaka leo tunabariki chumvi na maji. Naweza kila mtu alikuwa alileta chumvi na maji na ubarikiwa. Uziende na nyumba yako unatumikia, ubarikiwe, vilimo vikimbizwe, viondoshwe. Amen, amen. Ule ni wa pili ambaye alipalizwa mbinguni mwili na roho. Kuna Paulo alipalizwa mbinguni kiroho. Ni katika 2 Corinthiens 12 verset 2 à 4. Aliona mpaka mbingu ya tatu. Il y a beaucoup de cieux. Unaposema notre Père qui est aux cieux, notre Père qui est au ciel, la différence entre le ciel et les cieux, c'est où? Wanasema Jésus, est-ce que Jésus est descendu en enfer ou est descendu aux enfers? Enfer ni ingine, le pluriel ni ingine, le ciel ni ingine, les cieux ni ingine. Mnajua différence? Devoir à domicile. Devoir à domicile. Il est descendu aux enfers. Ni kule kwenye marehemu wanakuwa le séjour des morts. Le diable se trouve en enfer. Au singulier, en enfer. Wenyewe na kuzimuni, na unaposema kuzimuni, en Swahili c'est pauvre. On ne sait pas si c'est où. Kuzimuni, watu wanaweza kuona kule ndio shetani anaishi. Normalement kuzimuni na Kiswahili ni chini ya udongo huku. Les ciels, les oiseaux du ciel ni ambazo zinaruka. Les cieux, les ciels c'est là où Dieu reste, les cieux ni huku yulu. Yule ya mawingu, tout ce qui est au-dessus de nos têtes, ce sont les cieux. Tulipoenda Amerika, unapoona hii mawingu iko karibu 5 kilomètres. Na ndio kwenye mvua inatoka. Hata kwenda toka hapa mpaka Goma mwavyo, kama mvua inanyesha, avion inapandia yule ya mawingu, mvua inakuwa chini, kunakuwa yule. Na mjui. Iko hapa karibu ni mwende 5 kilomètres. Ndio maana mkiona saa mna anasema aéroport huenda avion haitashuka juu mawingu iko chini. Avion inatokea na haitaona avion aéroport juu iko yule ya mawingu. Ikishuka mbio mbio inaweza kugonga mlima bila kuona. Iko yulu, iko karibu sana. Na Amerika Centrale wakati ya GMG na Pape François tuliishi naye semaine niko natufundisha, tulikamata Boeing toka Addis Abeba mpaka Brazil Sao Paulo, tulifaa 15 heures mu Boeing ambayo inabeba watu zaidi ya 1000. Gizi mnaikala kwa mkibanda hamwezi yalisha. Munaingia plus de 1000 personnes. Na mnaenda 30 kilomètres yulu ndio mnaenda tambuka sasa. Unaona tena ile mawingu kule yulu. Anaposema utaona mbinguni kama malaika utamwona kule mbinguni, utamuona na macho chichi. Utamuona na macho.
Mwana na macho. Les yeux ne se voient pas avec les yeux. Ndio maana Paulo mtume anasema ninatamani kuaga dunia niwe pamoja. Unapoaga dunia utaona sasa mbinguni. Mnataka mfike mbinguni? Wangapi? Mbinguni? Hata leo. Ya leo leo. Unaona wanadute. Hapana leo. Unapofunga macho ndipo utaenda voyage. Kuni mpaka mbingu ya tatu, 2 Corinthiens 12 verset 2 mpaka 4. Mwenye aliona mbinguni ni Yohane. Mbele andika kitabu cha Ufunuo anasema hivi, Ufunuo 4 verset 4 anasema, kisha hayo naliona maono na tazama, mlango ulikuwa umefunguka mbinguni, nayo sauti ile ya kwanza niliyosikia ikinena nami sawa kama sauti ya tarumbeta ilisema, panda huku, nami nitakuonesha mambo ambayo ni lazima yatukie baada ya hayo. Mara nikashikwa na Roho, na tazama, kiti cha enzi kilikuwa kimewekwa mbinguni, na katika kile kiti cha enzi mmoja amekaa. Yohana alifika mbinguni kiroho, wakamwonesha vya mbinguni. Njoo unaposoma kitabu cha Ufunuo jeke, ile maneno mara anaandika, aliona mbinguni, wakamwisha duniani, njoo akaandika kitabu cha Ufunuo. Tushangilie Yohane mwandishi wa kitabu. Na kwa mwisho sisi wote tutapandia mbinguni. Jinsi tunasoma kama naokoka. Eti Thessaloniciens chapitre 4 verset 16 mpaka 17 inasema hivi: amri itakapotolewa na sauti ya mamlaka ya malaika mkuu na tarumbeta ya Mungu itakapolia, Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni, nao wafu walio katika Kristo watafufuka kwanza. Kisha sisi tulio bado wazima na kubaki tutachukuliwa pamoja nao katika mawingu kumwendea Bwana angani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana siku zote. Tushangilie ambaye atakuwa tuchukua sisi ambao wakati Yesu atakuwa mtasikia Yesu atashuka, atakuwa angani, hatashuka mara moja hapa si la terre, atakuwa angani. Wenyewe washakufa ndio ataanza fufuka na kumlaki. Wenyewe watakuwa hai wataanja jisumba, kisi mnaona kavyo kwa aeroport wanajisumba kumwendea. Aba malola walitohire sio lesha. Unakuwa unataka jisumba unarudia tena chini na watabaki. Ambia mwanzo usibakie kesho ya dhambi zako. Usibakie kesho ya dhambi zako. Amen. Hapa kaja imefungwa na imefungwa shifua shikisha walitohera wewe mtu kwa chitaka. Haleluya.
Amen.
1 Thessaloniciens chapitre 4 verset 16 jusqu'à 17. Tunajua Bikira Maria alipalizwa mbinguni mwili na roho. Kutana maandiko matakatifu katika Zaburi Psalm 15 verset 10 inasema mtu mwenye hana dhambi hawezi oza udongoni. Psalm 15 verset 10. Na normalement kila mwanadamu, kila mtu andike ile ukoo mkanisa fulani. Mhubiri 12 verset 7 inasema mtu anapokufa mwili unazikwa udongoni na roho inamwendea Mungu aliyeitoa. Wanasomaka vibaya ile kitabu cha Mhubiri chapitre 9 verset 5. Naposema fuaji kitu inafaa kuambia wasome chapitre 12 verset 7. Unapokufa kama kwa wanadamu mwili unazikwa udongoni na roho inamwendea Mungu aliyeitoa. Mnaona mfano ya Lazaro na tajiri. Alipokufa walienda wapi? Lazaro alienda mbinguni, lakini tajiri alienda motoni. Ile même jour déjà Lazaro akalilia, Lazaro akafurahi kifuani kwa Ibrahimu, tajiri akalia ndani ya moto. Na wafu wanajua kitu. Ndio maana ule marehemu alisema, enda kwa jamaa, niliacha wa ndugu zangu watano, Ambako kule wache wasije wakateseka pamoja nami. Alijua ke aliacha ndugu zake wangapi? Watano. Unaposema ufa wajui kitu, utashangaa siku utakufa. Amen. Na ulize maoleo na marehemu, utaona jinsi wanateseka. Na Bikira Maria alipandwa kusoma Ufunuo 12 verset à 2. Kila mtu aisome, inasema ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyekuwa amevuka jua na mwezi chini ya miguu yake, na kichwani pake taji ya nyota ngapi? Alionekana wapi? Tushangilie Mama Bikira Maria. Wengi wanasema alienda mbinguni, mbona Biblia inasema kama aliendaka namna gani? Biblia inasema ke alionekana mbinguni. Japo hakusema kama alitoka namna gani hapa duniani, mais Ufunuo 12 verset 1 à 2, alionekana wapi? Mbinguni. Kama tuko hapa, tuko hapa wapi? MCA. Wanaposema Padri Kibonde anaonekana MCA. Usema hapana, niko hapa, niko mbona sikuona kama nilipita na gari namna gani? Sasa kama nilikuwa miguu ni problème yako. Sasa unaona kama gari ilitokea mlikuwa namna gani? No. Ninaonekana wapi? Hapa MCA. Kama nilikuwa na miguu, ce n'est pas ton problème. Kama nilikuwa na gari, haiko problème yako. Mimi nimeonekana wapi? Na Maria alionekana wapi? Tushangilie Mama Bikira Maria. Siku ya leo tupate kujitayarisha vema, nasi tupate kufika mbinguni, mahali ambako Yesu alitutayarishia, tutaishi pamoja naye kwa miaka ya milele na milele. Amen. Bwana awe nanyi.